Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharhu Shurutu Salah wa Arkanuha wa Wajibatuha, sharhi ya Sheikh Al-Badr hafidhahullah. Tumefikia katika mlango wa wajibatu sala, mambo ambayo ni wajibu katika sala. Wa qawluhu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema, walwajibatu thamaniyatun, na mambo ambayo kwamba ni wajibu katika swala ni mambo manane. Kwanza, jamiu takbirati ghairu takbirati al-ihram, ni takbiri zote kusema Allahu akbar isipokuwa takbiri ya kwanza ile ya kuingia katika swala, takbiratul ihram, kwa sababu ile takbiri ya kwanza ni ruknun min arkani sala, ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Lakini hizo zilizobakia, Allahu akbar, kuinama, kuinuka, kwenda kusujudu, kuinuka kutoka kusujudu, hizo zinaitwa wajibat. Pili, wa qawlu subhana rabbiyal azim fi rukuu, pale unaporukuu ukasema subhana rabbiyal azim, hiyo pia ni miongoni mwa wajibatu sala. Tatu, wa qawlu samia Allahu liman hamida lilimami wal munfarid, ile kusema samia Allahu liman hamida, kuinuka kutoka kurukuu, na hii ni kwa imamu. Imamu afa aseme samia Allahu liman hamida. Wal munfarid, munfarid ni yule ambaye pengine mtu anaswali peke yake, ikiwa ni swala ya sunna au amekosa aljamaa akaswali akiwa anaswali swala faradhi peke yake, basi atasema samia Allahu liman hamida. Wa qawlu rabbana walakal hamd lilkull, ile kusema rabbana walakal hamd, imamu kishasema samia Allahu liman hamida, ile rabbana walakal hamd hii atasema wote, imamu, maamuma, yule anayeswali nyuma imamu, na ikiwa mtu mathalan anaswali peke yake pia vile vile akishakuinuka akishasema samia Allahu liman hamida atasema rabbana walakal hamd. Na ya tano, wa qawlu subhana rabbiyal a'la fi sujud, mtu kusema subhana rabbiyal a'la wakati katika kusujudu, hiyo pia ni katika wajibatu sala. Wa qawlu, na sita, wa qawlu rabbi ighfir li baina sajdatayn, ile kusema rabbi ighfir li, rabbi ighfir li, allahumma ighfir li warhamni ila akhir, hiyo pia ni katika wajibati sala. Kuinuka kutoka katika sijda ya kwanza kile kikao cha baina sajda mbili utasema hiyo. Na ya saba, watashahudul awwal, ile atashahudul awwal, shahada ya kwanza, ashhadu an la ilaha illa Allah, ambayo hii inakuwa wapi? Ambayo inaingia ya nane, waljulusu lahu, na kule kuketi katika atashahud ya kwanza. Kwa hivyo haya mambo manane Sheikh rahimahullah ametaja katika kitabu chake kama hiki. Sasa basi, kabla kusherehesha na kuelezea maneno haya ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kupitia kitabu hiki cha Sharhu Shurutu Sala wa Arkanuha Wajibatuha, sharhi ya Sheikh Al-Badr hafidhahullah, nafikiri tunakumbuka mwanzo kabisa katika kitabu kama hiki imetajwa shurutu sala, tukazisoma, tukataja arkanu sala pia vile vile tukamaliza, na leo tumeanza wajibatu sala. Sasa kuna tofauti gani baina ya shurutu sala na arkanu sala na vile vile wajibatu sala? Tofauti yake ni nini? Shurutu sala kama tulivyotaja, haya ni yale mambo ambayo swala haiswihi isipokuwa kwa mambo kama hayo, na mambo kama haya yanakuwa nje ya swala, yani kabla ya swala, na yanaendelea mpaka mwisho wa swala, na hukumu yake Yani hukumu ya hizi sharuti za swala, mathalan Muislamu akikosa kutekeleza sharti moja katika hizo, basi swala yake itakuwa imevunjika, atakuwa hana swala, ikiwa amefanya kwa makusudi au kwa kusahau. Na sharti kama hizi haitomlazimu yeye kusujudu sijdatu sahwa. Kwa mfano kama Uislamu, alislam, yeye kama atakuswali sharti lazima uwe Muislamu, alaqlu sharti mwenye akili, vile vile awe ni mwenye kujitahirisha kutokamana na hadathi, na vile vile ajitahirishe kutokamana na najisi, umeona, na satrul aura lazima awe amejistiri. Sasa kwa mfano kama tulivyotaja katika vikao vya nyuma vya mwanzo mwanzo, mtu amekuja hajajistiri vizuri, pengine anaswali amevaa fulana, maungo yake ikaonekana, huyu mtu hana swala, hana swala huyu. Tayib, vile vile dukhulul waqti, kujua kuingia kwa wakati, unaswali ndani ya wakati, na istiqbalul qibla. Sasa la mathalan mtu anaswali hajaelekea kibla, sawa, ikiwa ni maksudi au hata kama sema nimesahau, ama swali anaelekea upande wa kulia, akasema nimesahau, basi tutamwambia hii swala yako wewe hauna, sawa. Kwa hivyo hizi ni mambo ambayo yanakuwa nje ya swala. Shurutu, yani shurutu swala ni mambo ambayo yanatekelezwa nje ya swala kabla kuingia katika swala. Na arkanu swala, na tofauti ya shuruti na arkan, na arkanu swala ni yale mambo ambayo yanafanywa ndani ya swala. Haya yanafanywa ndani ya swala, na Muislamu asipotekeleza nguzo kama hizi au nguzo moja katika hii, vile vile ikiwa ni kwa maksudi au ni kwa kusahau, swala yake itakuwa imevunjika. Na lao mathalan mtu ameacha kwa kusahau pengine, basi itamlazimu airudie ile raka. Ile raka mathalan, kwa mfano amesahau hakurukuu, itamlazimu afanye nini? Arudie ile raka. Tayib. Kisha kabla kupiga salamu au baada ya kupiga salamu, au atakuwa ni mwenye nini? Kusujudu sijdatu sahwi. Kwa mfano kama takbiratul ihram, umeona, au kusimama ile, au kusoma suratul Fatiha ama kurukuu, yani nguzo kama hizi mtu akaacha mojawapo, basi ikiwa ni kwa makusudi swala yake imevunjika, na ikiwa pengine amesahau, basi itamlazimu airudie ile raka. Nafikiri tufahamiana tofauti ya sasa hii ni arkan. Sasa tutaka tujue na wajibat. Wajibat ni mambo ambayo vile vile yanafanywa ndani ya swala kama vile vile arkanu swala, lakini hii inakuwa vile vile ni katika martaba ya nguzo, na hukumu yake ni kwamba mtu atakapoacha kwa makusudi hizi nguzo za swala, hizi wajibatu swala, vile vile swala yake itakuwa imefanya nini? Imevunjika. Mtu akaacha kwa makusudi hizi wajibatu swala ambazo tumezisoma hizo, ikiwa ni zile kusema Allahu akbar ghaira takbiratul ihram, au mathalan kusema subhana rabbiyal azim wakati wa kurukuu, au kusema subhana rabbiyal a'la wakati wa kusujudu, au kusema rabbi ighfirli baina sajdatain. Hizi katika zile wajibatu swala. Mtu akaacha kwa makusudi, basi swala yake imevunjika. Na ikiwa mathalan mtu ameacha kwa kusahau, basi itamlazimu yeye asujudu sijdatu sahwa, lakini hatorudia ile raka. Tofauti na arkanu sala, ukiacha kusahau mathalan utairudia ile raka na utasujudu sijdatu sahwa. Lakini wajibat, ikiwa umesahau, sawa, umeacha kwa kusahau, itakulazimu usujudu sijdatu sahwa, lakini hautorudia. Nafikiri tufahamiana hapo. Tayib. Kwa hivyo ndio Sheikh Al-Badr hafidhahullah katika kuelezea hayo yote anasema hadhihi alwajibatu kulluha qawliyatun, wajibati hizi zote ni za kauli, yani zinatamkwa kwa maneno. Illa wahidan minha, isipokuwa moja peke yake. Nayo ni gani? Fahuwa fi'liyun, ambayo inafanywa kwa kitendo. Wa huwa aljulusu Litashahhud alawwal, ni mtu kule kuketi katika tahiyatu ya kwanza. Ndo tumesoma katika maneno ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, ndio pale aliposema wajibati thamania, mambo wajibu ni nane ya swala. Ndio pale akasema jamiu takbirat, kusema takbir Allahu akbar, isipokuwa takbiratul ihram. Umeona, hiyo inaingia ni kauli. Vile vile pili, kusema subhana rabbil azim wakati wa kurukuu. Tatu, kusema samia Allahu liman hamida kwa imam na yule ambaye anaswali peke yake. Nne, kusema rabbana walakal hamd, hiyo maneno hiyo kwa wote, ikiwa ni imam, yule anayeswali nyuma ya imam, maamum, na hata ikiwa mtu anaswali peke yake. Na nyingine ya sita, ya tano kusema subhana rabbiyal a'la wakati wa kusujudu, na rabbi ghfirli baina sajdatain wa tashahhudul awwal, ile kusema tashahhudul awwal. Hizi saba zote ni zinasemwa kwa maneno ambayo ni wajibati, isipokuwa moja peke yake ambayo ni aljulus katika ile tashahud ya kwanza, hiyo inakuwa ni fi'li kivitendo. Basi tutakoma hapa na mwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.